Karibu sana mtazamaji wa Uhondo Online TV ili uweze kupata habari mbalimbali. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Nayo taarifa kutoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan leo tarehe 11 Septemba mwaka 2021 amekutana na kufanya mazungumzo na Naibu Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa UN Bi Amina J. Mohamed Ikulu Chamwino mkoani Dodoma. Katika mazungumzo hayo, Bi Amina amemwasilishia salamu kutoka kwa Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres na kumpongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kushika nafasi ya urais na kumtakia heri katika majukumu yake. Mheshimiwa Amina amemhakikishia Mheshimiwa Rais Samia kuwa Umoja wa Mataifa utaendelea kumuunga mkono katika jitihada zake mbalimbali za kuiletea Tanzania maendeleo, ikiwemo kufikia malengo ya maendeleo endelevu. Aidha, amempongeza Mheshimiwa Rais Samia kwa jitihada anazozichukua dhidi ya janga la Uviko 19, ambapo amesema Umoja wa Mataifa unaendelea kuhakikisha kuwepo kwa usawa wa upatikanaji wa chanjo na wanaendelea na majadiliano na taasisi za kifedha kuona namna ambavyo zinasaidia nchi zinazoendelea kukabiliana na ugonjwa huo. Vilevile ameahidi kuunga mkono jitihada za serikali ya awamu ya sita za kuimarisha huduma za afya ya mama na mtoto pamoja na upatikanaji wa maji safi na salama. Kwa upande wake, Mheshimiwa Rais Samia amempongeza Mheshimiwa Amina kwa kuteuliwa tena kushika nafasi hiyo ya naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa na kumhakikishia ushirikiano zaidi kwa kuwa Umoja wa Mataifa na taasisi zake mbalimbali ni mbia wa maendeleo nchini. Mheshimiwa Rais Samia amemweleza Mheshimiwa Amina kuwa serikali inaendelea kuboresha mazingira bora ya biashara na uwekezaji nchini, ambapo katika kipindi cha miezi mitatu idadi ya wawekezaji imeongezeka. Imetolewa na Jafari Haniu, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Dodoma. Kwa taarifa na update mbalimbali endelea kufuatilia Uhondo Online TV. Usisahau kusubscribe, like, komenti na kushare.
The discussions here were really about the commitment, continued commitment and solidarity of the United Nations towards the development path of Tanzania, those that focus on women, on the economy, on education, on maternal and child health, on governance, all those issues that we have been long with Tanzania, but we continue to look at the scale and the depth of which we can invest more and achieve the 2030 agenda, the SDGs.